Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa New Agape TV. Karibu sana katika kipindi chetu, kipindi kizuri cha kujifunza neno la Mungu. Tunamshukuru Mungu, ni siku nyingine njema iliyopata kibali mbele za Mungu. Mungu ametuamsha tu wazima wa afya. Naamini pia na wewe mtazamaji wangu utakuwa mzima wa afya. Leo tutaenda kujifunza habari ya jemedari wa jeshi. Huyu jemedari ambaye alikuwa ni kiongozi mzuri katika serikali yake, lakini alikuwa na tatizo ambalo katika serikali yake halikupata ufumbuzi. Na habari yetu tutajifunza katika Wafalme wa Pili sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza pale. Maandiko yanatuambia kwamba kulikuwa kuna jemedari wa jeshi, na jemedari huyu alikuwa anaongoza jeshi la Washami. Ninaposema jemedari wa jeshi ni yule kiongozi ambaye amepata mafunzo mazuri, kiongozi ambaye anajua nini anakifanya katika jeshi lake, ni kiongozi ambaye anatengeneza kikosi au jeshi imara kwa ajili ya hata wanapoenda kwenye vita lazima washinde. Maandiko yanatuambia kiongozi huyu hilo tatizo lake alizunguka sana katika ule mji, yaani alitafuta solution, alitafuta njia ya kumaliza lile tatizo, lakini ilishindikana. Sasa maandiko yanatuambia kwamba kiongozi huyu alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa na heshima kubwa kwenye serikali, alikuwa na walinzi, alikuwa na watu ambao wanamzunguka kiasi kwamba akiwa na jambo lolote wanaweza kumsaidia. Hata serikali yake pia alikuwa na jambo, akiwa na jambo lolote au tatizo lolote, serikali yake ilikuwa tayari kumsaidia kwa sababu ni kiongozi ambaye alikuwa anaongoza vizuri katika lile jeshi na serikali yake pia ilimwamini. Sasa maandiko yanatuambia siku moja walienda katika vita kushindana, kupigana au kupigana na wana wa Israeli. Sasa walivyoenda kushindana ile vita, jemedari huyu pamoja na jeshi lake wakashinda katika ile vita. Na kwa historia ya wana wa Israeli kipindi hicho cha zamani, kwamba kama walikuwa wakienda kupigana vita, wana wa Israeli walikuwa wakishindwa kwenye ile vita, ni lazima kuna jambo ambalo walimkosea Mungu. Hata hii dunia tuliyopo sasa hivi, kama ukimkosea Mungu, mtu wa Mungu, kama ukimkosea Mungu, lazima Mungu akukabidhi kwa maadui zako. Utaona kama ni mambo yako hayaendi vizuri, kama ni huduma haiendi vizuri, kama ni uchumi hauendi vizuri, nini? Ni kwa sababu umemkosea Mungu. Na kwa nini wana wa Israeli walishindwa kwenye ile vita? Inawezekana kuna jambo ambalo Mungu aliwaelekeza au kuna jambo ambalo Mungu aliwaambia wafanye, wenyewe wakafanya kinyume na vile Mungu alivyotaka. Sasa maandiko yanatuambia kwamba mkono wa Bwana ukawa juu ya huyu jemedari wa jeshi, na huyu jemedari wa jeshi jina lake alikuwa anaitwa Naaman. Kwa hiyo alivyoandaa jeshi lake vizuri kabisa, wakajipanga, wakajiandaa ili kwenda kushindana kwenye vita, maandiko yanatuambia wakashinda. Ni kwa nini walishinda? Ni kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwa juu ya yule jemedari wa jeshi. Kwa hivyo mkono wa Mungu ukiwa juu yako, ndugu yangu, hauwezi ukashindwa na jambo lolote, hata kama maadui wamejipanga kiasi gani, hata kama vita zimejipanga kiasi gani, mkono wa Mungu ukiwa juu yako lazima ushinde. Na hivyo jemedari wa jeshi yule na jeshi lake wakashinda kwenye ile vita. Lakini sasa dhidi ya kushinda kwenye ile vita, huyu jemedari wa jeshi bado akawa anahangaika na lile tatizo lake, analitafutia uvumbuzi. Nitafanyaje ili niweze kupona huu ugonjwa? Nitafanya fanya vipi? Au ni nani anaweza akanisaidia kwenye hili tatizo? Sasa kabla ya hawajarudi katika ule mji wao, maandiko yanatuambia kwamba ilibidi wachukue mtumwa mmoja wamteke. Walivyomteka yule mtumwa katika ile jamii ya wana wa Israeli, wakarudi naye nyumbani. Lengo lake yule jemedari wa jeshi, yule mtumwa amfanye kama mfanyakazi wake wa nyumbani wa kumsaidia kazi za pale nyumbani, kumsaidia mke wake kazi za pale nyumbani. Kwa hivyo walivyorudi na yule mtumwa, maandiko yanatuambia yule mtumwa akawa alivyomwangalia yule jemedari akasema, huyu ni mtu mwenye heshima, ni mtu ambaye hakuna chochote ambacho atakihitaji akakikosa kwa wakati. Lakini kwa nini hili tatizo limeshindikana? Inawezekana alizunguka kwenye mahospitalini, alizunguka labda kwa watumishi wengine, labda alizunguka nje na watumishi, labda alienda kwa waganga, lengo amalize lile tatizo ili aweze kuendelea kuliongoza lile jeshi, lakini ikashindikana. Sasa yule mtumwa akawa anaongea peke yake kwamba huyu mtu kama atarudi kule ambako ameniteka mimi, kama atarudi kule ambako wako ndugu zangu, hili tatizo linaisha. Sasa anapozungumza, kumbe wale walinzi wa yule jemedari wakawa wanamsikia. Sasa walivyomsikia wakatoa zile habari, wakaenda kwa kiongozi wao wakamwambia, bwana mheshimiwa, tumemsikia yule mtumwa uliomteka katika jamii ya wana wa Israeli amesema hili tatizo lako kama tutarudi nalo kule tulikomtoa huyu mtu, ili tatizo litaisha kabisa na utapona. Yule jemedari wa jeshi akasema sio mbaya. Na kilichomsaidia huyu jemedari wa jeshi kupona, nafikiri ni alikuwa na roho ya utii ndani yake, na Kilichomsaidia tena huyu jemedari wa jeshi ni kwa sababu unajua unavyomuona mtu usimchukulie mtu kwa sababu angekuwa ni mtu mwingine heshima alionayo vile alivyo, akasema huyu mtumwa tu atakuwa anapiga tu story, achana naye, angewadharau hata wale watu ambao walimfikishia habari. Lakini huyu mtu unajua ukiwa na tatizo umezunguka nalo muda mrefu hujapata majibu, alafu unakuta mtu kirahisi rahisi tu anaongea kwamba hili tatizo lako dogo hili, ukienda mahali fulani linaisha. Kwa hiyo lazima uchukulie maanani na uchukue hatua, huenda ndo majibu yako inakuwa huenda ile siku ndo mwisho unakuwa umepata solution yako, unakuwa umepata majibu yako. Hivyo jemedari wa jeshi aliposikia zile habari akasema sio mbaya. Akaandaa kikosi chake vizuri, akaandaa walinzi, akaandaa wale watu ambao huwa wanafuatana nao akienda mahali popote kwa ajili ya usalama wake. Wakaanza safari, wakamchukua na ule mtumwa, wakamwambia sasa twende ukatuonyeshe hili tatizo langu litaishaje, ukatuonyeshe huyo mtu ambaye anaweza akamaliza hili tatizo. Maana mimi nimezunguka muda mrefu, nimetafuta majibu muda mrefu, lakini huu ugonjwa hauishi, zaidi zaidi nazidi tu kuteketea, na nahofia huenda hili jeshi langu haliwezi kupata mtu imara au kiongozi imara kama nilivyokuwa mimi. Kwa hiyo walivyofika pale, yule mtumwa yule jemedari wa jeshi akakutana na huyu kiongozi, huyu kuhani wa Mungu, Nabii Elisha. Sasa Nabii Elisha akapata taarifa kwamba huyu kuna jemedari wa jeshi ana tatizo la ukoma na amekuja kwa ajili ya kukutana na wewe ili uweze kumaliza hili tatizo lake. Elisha aliposikia hizo habari akamwambia ni vizuri sasa inatakiwa aende kwenye mto Yordani akajichovye mara 7 na hilo tatizo litaisha. Jemedari wa jeshi akaona haya mambo gani haya? Alikasirika sana. Akasema hivi, kwa nini asiombe kwa huyo Mungu wake? Si unaona? Yani huyu jemedari wa jeshi Mungu alikuwa anamtazama, Mungu alikuwa anamsaidia, lakini yeye alikuwa hajui, yani hamtambui huyo Mungu anayemsaidia, hatambui ukuu wa Mungu, hamtambui. Ndio maana akasema kwa nini asiombe kwa huyo Mungu wake mimi niweze kupona? Haya ni mambo gani haya? Niko na jeshi langu hapa, niko na watu ambao wananitegemea, wananilinda, ambao wananitegemea kama kiongozi. Itakuwa nifanye vitu ambavyo watu hao ambao wananizunguka wanajifunza. Leo hii mimi niende kwenye mto kuanza kuoga mbele ya watu walinzi wangu, mbele ya watu ambao ninawaongoza. Haya mambo mimi siyataki haya. Lakini wale walinzi wake wakamwambia, kiongozi, hivi kuna ubaya gani wewe kwenda kwenye mto Yordan kama mtumishi wa Mungu alivyosema, kama nabii wa Mungu alivyosema, ukajichovye mara 7 na hilo tatizo lako liishi, kuliko angekwambia labda utoe dhahabu, fedha, labda wanyama, yani angekwambia utoe sadaka ambazo zina gharama na huo uwezo nao usiungetoa. Yule jemedari wa jeshi akatafakari akasema, hii ni kweli, ningeambiwa nitoe vitu ambavyo vina thamani, magharama nini, ningetoa imradi tu hili tatizo langu liishe. Leo hii nimepewa jambo dogo kama ili kwenda kwenye mto Yordani na kuoga mara 7, ngoja nifanye hivyo. Jemedari wa jeshi akaondoka na wale walinzi wake, akafika katika mto Yordani akajichovya mara 7 kama nabii Elisha mtumishi wa Mungu alivyomwambia. Ndipo ukoma ukaisha, ngozi yake ikatakasika, akawa kama mtoto mchanga, Biblia inatuambia. Sasa unaona mtazamaji wangu, hapo kuna jambo kubwa la kujifunza. Unajua, unapomuona mtu, huyo mtu labda amebeba majibu katika huduma yako, labda ulikuwa unazunguka muda mrefu, umezunguka kwa watumishi wengi, labda umeamua ukaona watumishi hakuna majibu, ukaamua kutafuta njia unazojua wewe, imradi tu huduma yako inyanyuke. Au ulikuwa na tatizo kama labda ulikuwa na ugonjwa kama alivyokuwa huyu mtu jemedari wa jeshi Naamani, umezunguka mahospitalini, umezunguka kwa manabii, umezunguka kwa wachungaji, lakini hujapata solution, hujapata majibu. Lakini kumbe kuna mtu ambaye yani kwa mtazamo wake huwezi kumdhania, kama vile ambavyo yule mtumwa Naamani angemchukulia, huyu ni mtumwa tu, huyu nimemteka huko, kwanza tumewashinda kwenye vita, kwanza ni kijakazi, kwanza ni mtumwa, atanisaidia nini huyu? Mimi nimezunguka, nimekutana na watu wakubwa, lakini wameshindwa hili tatizo, huyu atanisaidia nini? Hawezi kunisaidia hili tatizo langu. Lakini Naamani akaona hili tatizo ni kweli nimezunguka. Inawezekana huyu mtu kulingana na cheo chake na muonekano wake ni mtu ambaye sidhani kama wanaweza kuwa amebeba majibu ya hili tatizo, lakini ngoja nijaribu. Hivyo ninakwambia mtazamaji wangu, kama kuna jambo linakusumbua kwenye huduma yako, labda jambo linakusumbua kwenye biashara, usimdharau mtu kulingana na mtazamo wake au muonekano unavyomuona au cheo alichonacho au mazingira aliyolelewa au mazingira aliyoyatoka. Msikilize. Uwezekano huyo mtu amebeba majibu ya huduma yako na ukatoka na ukafanikiwa. Inawezekana huyo mtu amebeba majibu ya ndoa yako, umesumbuka siku nyingi Kwamba hii ndoa nikijaribu hiki na hiki hakifanikiwi, nikijaribu hivi haifanikiwi. Lakini mtu ambaye hukumdhania, mtu ambaye wewe ulijua kwamba hawezi kuwa amebeba majibu ya hilo tatizo lako, kumbe ndo mtu huyo amebeba majibu. Na hapo tunafundishwa nini? Inapaswa kumheshimu kila mtu ambaye tunamwona kwenye hii dunia. Pia inapaswa tukawe watii kwa kila kitu tunachoambiwa. Usimwangalie mtu kwa mtazamo, usimwangalie mtu kwa muonekano wake kwamba huyu mtu amechoka, huyu mtu hawezi kubeba majibu ya hili tatizo. Hapana, inawezekana ulikuwa unahitaji uvumbuzi kwenye biashara yako na umezunguka, umezunguka, umeshindikana, lakini ukakutana na mtu ambaye hukutarajia, ambaye hukudhania, lakini kumbe amebeba majibu ya matatizo yako, amebeba majibu ya hiyo biashara yako. Mtumishi wa Mungu, labda ni mchungaji, labda ni nabii, mtume, umehangaika kwenye huduma yako kwa muda mrefu, lakini unakuja kukutana na mshirika wa kawaida kabisa. Ukimwangalia huwezi kudhani kwamba amebeba majibu ya huduma yako, lakini kumbe ndio amebeba majibu ya huduma yako. Hivyo ninakushauri usimdharau mtu. Kila mtu katika hii dunia ana kusudi na amewekwa na Mungu kwa ajili ya kusudi, kwa ajili ya mtu fulani. Kila mtu kwenye hii dunia amebeba majibu ya mtu fulani. Hivyo tusipende kumdharau mtu kulingana na cheo au muonekano wake au mazingira aliyolelewa au alikotoka. Tusipende kudharau watu, tumuheshimu kila mtu, lakini pia Mungu atusaidie tu tuna roho ya utii. Tunavyoambiwa jambo, tekeleza, lifuate, fuata, fuata kama vile umeambiwa, ili uweze kutoka, ili uweze kuvuka pale mahali ambapo umezunguka kwa muda mrefu na ukakosa majibu. Usikose kutufuatilia, tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la New Agape TV. Uko na mimi Esther Musa. Mungu akubariki sana. Karibu tena katika vipindi vinavyoendelea vya kujifunza neno la Mungu. Bye bye.